Ameongeza neno askari ni general, yani ni la ujumla.
La ujumla
Kwamba hata mgambo anaweza kuwa askari.
Askari.
Wale hawakutumia neno askari, neno afande.
Wale walitumia neno afande.
Na leo hii tulikuwa na Ng'anzi hapa, yuko na msaidizi wake.
Ndio.
Wakati niko nje nilimuuliza msaidizi wake, Ng'anzi anaweza kukuita wewe afande? Yaani kawaida tu kwamba askari mwenye cheo anaweza akamuita afande, labda kwenye salamu, jambo afande, hivyo.
Ehe. Mhm. Yani
Lakini kwenye title akifanya kosa msaidizi wa Ng'anzi hawezi kutajwa kwamba afande ndio alofanya kosa.
Ehe.
Atatajwa kwa namba yake, askari fulani mwenye namba fulani fulani ndio alofanya kosa.
Ndio alofanya kosa.
Akifanya kosa afande Ng'anzi, askari mdogo atasema haya ni maagizo ya afande.
Ndio.
Lakini
Sasa neno askari ni general, anasema afande, Kamanda Mallya. Yaani manake ni neno la jumla. Umeona bwana? Kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo, anasema kamanda huyo.
Tusiliache, tunamuomba afande tusiliache, kwa sababu hata yeye katumia neno askari.
Sisi hatuwezi kuliacha. Kamanda Mallya askari.
Ile video haisemi neno askari, video inasema neno afande. Tuelewane hapa, labda kama hajawahi kuwa nayo.
Ehe.
Naamini kuna baadhi wa Tanzania pamoja na kuambiwa waifute, bado kwa mujibu wa kimamlaka sheria inawataka wasimiliki, ila simu za kwao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na zipo taasisi ambazo zipo nchini hapa zina uwezo wa kuzipitia simu zote hizi.
Ndio.
Kwa hiyo naamini TCRA kwa mamlaka aliyokuwa nayo ile clip watakuwa nayo tu.
Ndio.
Umenifahamu vizuri? Twende na ile clip mahakamani. Imetamka neno askari au imetamka neno afande?
Imetamka afande.
Afande ni nani?
Nani? Na imetamka pia muombe msamaha afande.
Afande.
Je, huyu dada alikuwa anajiuza huku akiambiwa muombe msamaha afande?
Na amekaa anamuomba radhi kabisa.
Je,
Afande, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Je, dada anayejiuza anaweza akaomba mpaka maji? Maana kaemewa pale mpaka anaomba maji. Maana twende hatua kwa hatua. Maana anajiuza ni shughuli zake zile, kwamba hana tatizo.
Ndio.
Angekuwa yeye ana starehe badala ya kulia au kuomba maji.
Ndio. Hata huyo wa kujiuza kwa mujibu wa kwa hiyo pale alikuwa kanunuliwa. Ndio nataka yani mwisho tuje hivyo kwamba pale alikuwa kwenye biashara. Yaani tumtoe afande. Sawa?
Maana hapa unatueleza kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi.
Hatuna akili sie.
Maana hii kama walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu. Wale ni walevi wavuta bangi tu. Umeona bwana?
Hivi kwa mfano nimevuta bangi na nimekunywa pombe nikamchinja mwanangu, nitasamehewa kwa sababu ni kama mlevi?
Lakini ndio mlevi. Ndio. Kwamba ni mlevi ni mvuta bangi? Ndio hiyo swali unamuuliza nani? Kamanda Mallya.
Nauliza hiyo sentence. Si walikuwa kama walevi?
Na wewe tutakuhesabu kama mlevi mvuta bangi.
Kwa hiyo nikimchoma askari kisu kwa sababu nimevuta bangi na nimelewa, nitasamehewa kwa sababu nitachukuliwa kwa sababu kama mlevi tu. Nikivuta bangi na nikambaka mtu, nitawekwa kwenye kundi kama mlevi tu. Seriously?
Kwamba mlevi yeye anaruhusiwa kubaka, mlevi yeye anaruhusiwa kufanya vitu vile vilivyokuwa vinafanyika, au unakuoje vipi yani? Hapo sijakuelewa hapo, unajua bado unakuja una ehe.
Paka na panya.
Kurasa za magazeti.